Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamee mahali pote ambapo tumekukosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi jioni hii tunapoendelea kujifunza kweli za milele na ni jinsi gani watu wengi siku hizi wa wale Wayahudi wa kisasa wanavyomponda mawe nabii. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Ni somo la 403 lenye kichwa kinachosema kumponda mawe nabii 1950 hadi 2000 na mpaka sasa hivi, na hii ni sehemu ya tatu. Fungu la maandiko linatoka katika Selected Messages Volume 2 kurasa wa 78, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hada ya mwisho hasa ya shetani itakuwa ya kufanya ushuhuda wa Roho wa Mungu kuwa si kitu. Tutaendelea na tulipoishia jana juu ya ushuhuda wa kuona kwamba juu ya ushahidi wa kuona kwamba ushuhuda wa Roho Mtakatifu si kitu. Shuhuda juu ya usanii wa vitendo katika kanisa, yani maigizo, usanii vitendo. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kuna usanii wa vitendo mwingi katika ulimwengu wetu. Ellen White aliandika, lakini katika utaratibu wake wa juu hauna Mungu. Yaani katika hayo maigizo yote huwa hakuna Mungu. Barua ya 58A ya mwaka 1898, Manuscript Releases namba 909. Jaribu la hadaa kwamba wao, yani Waadventista, wanaweza kuwa baraka kwa ulimwengu wakati ambapo wanatumika kama wasanii ni udanganyifu na mtego, sio kwao wenyewe tu, lakini kwa roho yako mwenyewe.
Ellen White alishauri, je, Bwana Yesu Kristo anaweza kukubali maonesho haya ya kisanii kama huduma inayofanywa kwake? Hapana. Aina hii yote ya kazi inafanywa katika huduma ya kiongozi mwingine, na huyo ni nani? Ni Shetani. IBD barua ya 58A ya mwaka 1898, manuscript release namba 909. Baadhi watasema Ellen White hapa anaongelea juu ya jumba la maonesho, yani ile theater, sio kanisa letu mpendwa la Waadventista wa Sabato. Katika kujibu, tafadhali zingatia kwa makini kauli ifuatayo. Nimeelekezwa kwamba sisi tutakutana pamoja na aina zote za uzoefu na kwamba watu watajaribu kuleta utendakazi wa kigeni katika kazi ya Mungu. Tumekutana na mambo kama hayo katika sehemu nyingi. Katika kazi zangu hasa za kwanza, ujumbe ulitolewa kwamba maonesho yote ya usanii kuhusiana na kuhubiri ukweli wa leo vilitakiwa kupingwa na kuzuiwa. Watu waliofikiri walikuwa na kazi ya ajabu kufanya walitafuta kuwasilisha mwenendo wa kigeni na walidhihirisha vioja katika mazoezi ya kimwili. Mwingine sijui eti anaigiza akiwa ni shetani, mwingine sijui Mungu, mwingine ni malaika. Ni upumbavu pumbavu tu. Na ndiyo maana hapa mjumbe wa Mungu aliyakemea. Na naona ajabu, unakuta eti kuna gwaride la papa, mara maigizo kanisani, hakuna ujumbe unaopelekwa. Nuru iliyotolewa kwangu ilikuwa msiruhusu hili kutokea. Haya maonesho yaliyokuwa yanainua usanii havikutakiwa kuwa na sehemu katika utangazaji wa ujumbe wa haraka uliokabidhiwa kwetu. Ellen G. White, Evangelism, ukurasa 137. Tamaa zinazotawala za shetani ni kupotosha akili na kusababisha watu kutamani vitu vya maonesho na usanii wa kivitendo. Ellen White alishauri, uzoefu na tabia ya wote wanaojihusisha katika kazi hii vitakuwa sawa na chakula kinachotolewa kwa fikra. Evangelism, ukurasa 266. Mauti yakiwa yamevalishwa sare ya mbinguni yanavizia katika njia ya vijana. Dhambi inafunikwa juu na utakatifu wa kanisa. Hizi aina mbalimbali za burudani katika makanisa ya siku zetu zimeangamiza maelfu ambao kwa ajili yao wangekuwa wamebaki wakiwa imara na kuwa wafuasi wa Kristo. Uvunjifu wa tabia umefanywa na sherehe za mitindo ya kisasa za kanisa na maonesho ya usanii, na maelfu zaidi wataangamizwa, na bado watu hawatatambua juu ya hatari wala mivuto ya kuogofya inayoletwa. Vijana wengi wa kiume na kike wamepoteza roho zao kupitia hii mivuto inayopotosha. Ellen G. White, Review and Herald, Novemba 21, 1878. Wachungaji hawapaswi kuhubiri maoni ya watu, sio kuhusianisha visa. Yani kuna visa vingine vya wanaita vijusi, visa vya nini? Vya mijusi wala sungura. Ukiona mhubiri yote anaanza kuleta visa, ujue kwamba huyo ni msanii. Kuweka usanii wa kivitendo, Ellen White aliandika, sio kuonesha ubinafsi, lakini kana kwamba wako mbele za Mungu na Bwana Yesu Kristo. Wanapaswa kuhubiri neno. Evangelism, ukurasa 207. Kudharau shuhuda juu ya usanii wa kivitendo katika kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika Takoma Park lilisherehekea miaka 90 ya huduma katika jamii pamoja na wikienda ya ushirika na kufanywa upya kiroho Septemba 30 hadi Oktoba 2, 1995. Bernardine Delafield, mke wa mchungaji msaidizi, alitoa taarifa.
Ijumaa jioni, yani Septemba 30, 1995, toleo la Francisco de Araujo la Mtakatifu Ellen lilithibitisha tena jukumu la roho ya unabii katika dhehebu letu. Unaanza hawa ndio wanataka kumtangaza na Ellen G. White kwamba ni mtakatifu. Columbia Union Visitor, Desemba 15, 1995, kurasa wa 20. Kumbuka kuwa sio tu kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato la Takoma Park linadharau shuhuda juu ya usanii wa kivitendo, lakini linaleta toleo la uigizaji lenye kichwa Mtakatifu Ellen, ambalo wanatangaza kuwa linathibitisha tena jukumu la roho ya unabii katika dhehebu letu. Lakini je, linathibitisha tena jukumu la roho ya unabii kwa jinsi kama hiyo kudharau kabisa mashauri yake? Mpaka hapo inatakiwa kukumbukwa hapa kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato la Takoma Park ni makao makuu ya kanisa na dhehebu, yani General Conference. Ushuhuda dhidi ya matumizi ya ucheshi. Kuna kutumia viimbo sana na uhusiano wa visa vya kuchekesha katika mimbari. Ellen White aliandika, na kiasi kidogo sana kusema juu ya upendo na huruma za Yesu Kristo. Evangelism, ukurasa 640. Kudharau ushuhuda juu ya kutumia ucheshi. Kwenye mkutano wa mwaka wa 1995, Baraza Kuu liliwasilisha igizo fupi la kuchekesha la programu maarufu ya runinga iitwayo Ya Kuhatarisha, ili kuwafurahisha watu na kuleta jambo la kibiblia katika muundo wa ucheshi. Programu ilimwonyesha msimamizi wa kawaida na washindani wawili. Makamu wa rais wa baraza kuu ni nani katika usaili wa awali kabisa wa runinga alikuwa ameeleza kwamba kanisa lilihitaji kanuni za kanisa ili kujenga umoja na kulazimisha nidhamu kote katika kundi la kanisa. Mshindani mwingine alikuwa mwanamke aliyevaa katika mazoea kamili ya mtawa wa kike wa Ukatoliki wa Kirumi, au masista. Msimamizi alieleza kwamba mtawa wa kike alikuwa anatoka kwenye jumuiya ya watawa wanawake ya Furaha. Baraza Kuu kwa ushahidi lilifikiri hii ingekuwa njia ya kuchekesha ili kuleta mambo ya mafundisho na wakati huo huo kuwa yanafurahisha kwa wale waliohudhuria mkutano wa baraza kuu. Yaani kuna maigizo mengine ati mtu anachukua cheo cha shetani, cheo cha Mungu, cheo cha malaika. Wewe unayechukua cheo cha shetani, kesho kweli utakuwa shetani. Au mwingine eti tunaenda kushuhudia kwa walevi, eti mwingine anashuhudia kwamba anakunywa pombe. Hayo ni maigizo ambayo ni upumbavu mtupu kuyaleta kwenye mimbari. Anasema tena, Mwadventista wa kisasa anaweza sasa akahudhuria kanisa lolote kubwa na kuona kwa wazi kudharau shuhuda hizi juu ya kusifu na usanii wa vitendo kutoka katika roho ya unabii. Wengi wa wachungaji wa Kiadventista wa sasa wanatumia visa vya kuchekesha katika mahubiri yao. C.M. Maxwell alieleza kwenye juma la maombi hubiri katika Oregon, mke wangu ni malaika. Unasikia hapo? Mke wangu ni mrembo. Hasa huyu C.M. Maxwell anasema mke wangu ni malaika, daima yuko juu katika hewa bila chochote cha kuvaa. Kauli ya kuchekesha ilileta kicheko cha ngurumo kutoka kwa Waadventista waliohudhuria juma hili la mkutano wa maombi. Ushuhuda juu ya kuchapisha Danieli na Ufunuo katika kitabu kimoja. Katika shuhuda nyingi, Ellen White alishauri dhidi ya kuchapisha unabii wa Danieli na Ufunuo katika vitabu viwili tofauti. Ushauri ulikuwa kwamba ufafanuzi juu ya Danieli na Ufunuo ulitakiwa daima kuchapishwa katika kitabu kimoja, yani Ufunuo ukifuata Danieli. Yani Danieli na Ufunuo lazima viende pamoja. Unapochapisha kimoja tu, ushuhuda wako ulikuwa lazima vyote vichapishwe viwili.
Vitabu vya Danieli na Ufunuo vinapaswa kuwekwa pamoja na kuchapishwa. Ellen White aliandika katika Advent Review and Sabbath Herald, Februari 18, 1890. Angalia pia The Publishing Ministry ukurasa wa 98, 313. Testimonies to Ministers ukurasa 117. Hili ni pendekezo nililolifanya kwa mchungaji Haskell lililopelekea kutolewa kitabu alichochapisha. Hitaji halijafikiwa na kitabu hiki. Kwa nini? Lilikuwa ni wazo langu kuwa na vitabu viwili vikiwa vimewekwa pamoja. Ufunuo kukifuata Danieli, Ufunuo kikifuata Danieli kama kinachotoa nuru kamili juu ya masomo yaliyoshughulikiwa katika Danieli. Kusudi ni kuvileta hivi vitabu pamoja, vikionyesha kuwa vyote viwili vinahusisha masomo yale yale. IBD, Ellen G. White, Testimonies to Ministers, ukurasa wa 117. The Publishing Ministry, ukurasa wa 98 na 313. Katika Testimonies to Ministers ukurasa 117, msomaji anarejeshwa kwenye angalizo la kiambatisho kwa ajili ya maelezo ya kauli hii. Kwenye diski ya CD-ROM ya Ellen G. White, angalizo la kiambatisho limeingizwa mara moja kufuatia sentensi ya kwanza. Angalizo linasomeka kama ifuatavyo. Tuanze na ukurasa 117. Kitabu kilichochapishwa na mchungaji Haskell. Rejea hapa ni kwa kitabu chenye kichwa The Story of Daniel the Prophet kilichochapishwa mwaka 1901 na mchungaji S.N. Haskell. Ni kitabu chenye kurasa 340 kikileta maoni mafupi juu ya unabii wa Danieli. Kauli hii ya Mama White iliandikwa mnamo mwaka 1902. Miaka mitatu baadaye, mchungaji Haskell alichapisha kitabu mwenza juu ya Ufunuo. IBD, Ellen G. White, Testimonies to Ministers, ukurasa 526. Kuthibitisha upuuziaji wa shuhuda juu ya Danieli na Ufunuo. Zingatia jinsi walioweka kitabu pamoja wa Ellen G. White Estate wanavyopendekeza kuwa upinzani wa Ellen White kwa uchapishaji wa vitabu tofauti juu ya Danieli na Ufunuo vya Haskell ulikuwa umeandikwa miaka mitatu kabla mchungaji Haskell hajachapisha kitabu mwenza kiitwacho The Story of the Seer of Patmos. Kwa ushahidi, baraza la White Estate lina maoni kwamba kwa sababu mchungaji Haskell baadaye alikuwa amechapisha kitabu juu ya Ufunuo, kwamba ilikuwa sawa kabisa kuendelea kuchapisha vitabu katika magombo mawili tofauti. Hata hivyo, Ellen White alikuwa ameeleza kwa wazi kuwa vitabu vya Danieli na Ufunuo vinapaswa kufungwa pamoja. Tena alieleza kwamba lilikuwa ni wazo langu kuwa na vitabu viwili vikiwa vimefungwa pamoja, Ufunuo ukifuata Danieli, ukitoa nuru kamili juu ya masomo yaliyoshughulikiwa katika Danieli. Iko wazi vya kutosha kutoka katika kauli hizi mbili kwamba Ellen White alitetea inayomaanisha kuwa mbingu pia zilitetea kwamba vitabu viwili daima vilipaswa kuchapishwa pamoja katika kitabu kimoja. Kudharau shuhuda juu ya kuchapisha Danieli na Ufunuo katika kitabu kimoja. Mwaka 1953 Pacific Press Publishing Association ilichapisha ufafanuzi juu ya kitabu cha Ufunuo katika gombo moja lenye kichwa Unfolding the Revelation. Kitabu kiliandikwa na Roy Allen Anderson, wakati huo akiwa katibu wa huduma za wachungaji za Baraza Kuu. Mchungaji Anderson alikuwa pia mhariri wa gazeti la Ministry. Habari ya uchapishaji ilieleza kwamba gombo lilichapishwa tena mnamo mwaka 1953, 1961 na 1974. Pia inaeleza kwamba gombo lilikuwa katika uchapishaji wa 10 mwaka 1985. Roy Allen Anderson baadaye aliandika ufafanuzi juu ya kitabu cha Danieli chenye kichwa Unfolding Daniel's Prophecies, kikiwa na dibaji ya H.M.S. Richards Sir, msemaji mstaafu wa redio ya kutangaza ya The Voice of Prophecy. Tena gombo lilichapishwa na Pacific Press Publishing Association. Ukurasa wa kuchapisha ulieleza kwamba gombo lilikuwa katika uchapishaji wake wa sita mwaka 1984. Vitabu viwili havikuchapishwa kama pamoja katika gombo moja kama Bwana kupitia Ellen White alivyoshauri. Desmond Ford aliandika kitabu chenye kichwa Daniel. Kitabu kilichapishwa katika gombo moja. Gombo mwenza likifafanua juu ya kitabu cha Ufunuo halikuchapishwa kamwe. Leo kanisa linahamasisha vitabu viwili tofauti vya Danieli na Ufunuo vyenye kichwa God Cares. Kuna God Cares Volume 1 ni Danieli, God Cares Volume 2 ni Ufunuo. Gombo la kwanza na la pili. Gombo la kwanza ni ufafanuzi juu ya kitabu cha Danieli. Gombo la pili ni ufafanuzi juu ya Ufunuo. Vitabu viliandikwa na C. Melvin Maxwell, wakati huo akiwa profesa wa historia katika chuo kikuu cha Andrea. Vitabu viwili God Cares gombo la kwanza na pili havikuchapishwa kama vikiwa vimefungwa pamoja katika gombo moja kama Ellen White alivyoshauri. Leo vitabu viwili God Cares gombo la kwanza na la pili vinaweza kununuliwa tofauti kwenye duka la vitabu la Waadventista lolote. Siyo hivyo tu, lakini leo ni vigumu kupata kitabu cha Uriah Smith, ambaye aliandika kitabu cha Daniel and the Revelation kikiwa kimechapishwa katika gombo moja. Hata hivyo, msomaji anaweza kununua kitabu cha Uriah Smith kiitwacho Daniel and the Revelation katika magombo mawili tofauti kilichochapishwa katika mfululizo wa Christian Home Library kwenye duka la vitabu la Waadventista lolote. Kubadilisha maneno ya nabii. Ni kitu cha kuhuzunisha kwamba uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato umedharau shuhuda za Roho. Na bado hata kibaya zaidi ni kwamba uongozi umeondoa na kubadilisha maneno katika maandishi ya Roho ya unabii. Mtu lazima awe mwangalifu wakati anaposoma vitabu vya Ellen White ambavyo vimewekwa pamoja kama evangelism hivi. Kitabu kilichowekwa pamoja ni kitabu kikiwa na kauli kutoka katika vyanzo mbalimbali vya awali ambazo zimewekwa pamoja na walioweka kitabu pamoja na wa Ellen G. White Estate tangu kifo cha mjumbe. Vingi katika vitabu hivi vilivyowekwa pamoja ni vya msaada hakika. Hata hivyo, vitabu vilivyochapishwa wakati wa uhai wake vilichunguzwa kwa makini na Ellen White na vinatakiwa kupendelewa zaidi kuliko vile vilivyowekwa pamoja. Katika hivi vilivyowekwa pamoja utakuta kauli zikiwa na alama za udondoshaji zilizopangwa kama hizo hapo, yani unaita ellipses, unadondosha maneno. Huo ni mtindo wa kiuandishi. Katika hali kadhaa kauli zimeletwa katika jinsi ambayo italeta maana tofauti kabisa kwa muktadha. Mtu anapaswa kuangalia kazi zilizochapishwa awali ili kupata ujumbe halisi kutoka kwa Mungu katika muktadha kama mwandishi aliyevuviwa alivyopanga. Nilisema kama raia yeyote wa Battle Creek anataka kujua kile ambacho Mama White anaamini na kufundisha, hebu wasome kazi zake zilizochapishwa. Ellen White aliandika, kazi zangu zingekuwa bure kama ningehubiri injili nyingine. Adventist Review and Sabbath Herald, Januari 26, 1905. Shida ni nini? Je, hatuwezi kutumainia uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato na Ellen G. White Estate kulinda uadilifu wa shuhuda? Hasha. Ellen White alieleza kwamba kama mtu yeyote anataka kujua kile ambacho Mama White anaamini na kufundisha, hebu wasome kazi zake zilizochapishwa. Wakati umewadia kwa watu wa Mungu kusoma maandiko wenyewe baada ya ufafanuzi wa watu. Katika saa hii ya mwisho kwenye historia ya mchakato mkuu wa marejeo ya pili, ni wakati wa kusoma na kusoma tena vitabu vya roho ya unabii katika muktadha ambamo viliandikwa kwanza na kuchapishwa. Hatari kubwa kwa watu wetu imekuwa ile ya kuwategemea watu na kuwafanya wanadamu kinga yao. Ellen White alitahadharisha wale ambao hawajawahi kuwa katika mazoea hayo ya kuchunguza Biblia au roho ya unabii wao wenyewe au kupima ushahidi, wana ujasiri katika kuongoza watu kukubali maamuzi wanayofanya, na hivyo wengi watakataa kila ujumbe ambao Mungu anauleta kwa watu wake, kama ndugu hawa katika uongozi hawaukubali. Testimonies to Ministers, ukurasa 106 na 107. Je, mjumbe wa Bwana anaweza kutumainiwa? Mjumbe wa Mungu anasema kile nilichokiandika ndicho Bwana alichoniamuru kuandika. Ellen White aliongeza zaidi, sijaelekezwa kubadilisha kile ambacho nilikipeleka kwa watu. Ninasimama imara katika imani ya Kiadventista, kwani nimeonywa kuhusiana na roho zenye hila zitakazotafuta kuingia kati yetu sisi kama watu. IBD Advent Review and Sabbath Herald, Januari 26, 1905. Nilileta mbele ya watu wetu hatari ya kupotoshwa kama malaika walivyopotoshwa katika nyua za mbinguni. Ellen White alionya, mstari ulionyoka wa ukweli ulioletwa kwangu wakati nilipokuwa msichana ungali wazi tu kama unavyoletwa kwangu sasa. IBD Advent Review and Sabbath Herald, Januari 26, 1905. Kauli hii inatuambia sisi kwamba kazi zilizochapishwa awali za Ellen White ni mstari ulionyooka wa ukweli. Hivyo tunaweza kuwa na ujasiri katika kazi zilizochapishwa za Ellen White. Tena katika saa hii ya mwisho tunapaswa kuwa na tahadhari juu ya vitabu vilivyowekwa pamoja na ufafanuzi wa wanadamu, yani zile compiled books, vitabu vilivyoandikwa na wanadamu na kuwekwa pamoja, maana unakuta wanaenda wanadondosha dondosha vitu fulani. Mifano ya kuchafua katika vitabu vilivyowekwa pamoja na watu. Mifano ya kuchafua, asema kwenye ukurasa wa 265 wa kitabu cha maombi cha kila siku Lift Him Up, neno katika liliwekwa badala ya neno kuelekea. Kwanza tutachunguza kauli ya awali kutoka katika Signs of the Times. Pili, tutachunguza nakala kutoka katika kitabu kilichowekwa pamoja cha Lift Him Up. Zingatia kwa makini usomaji wa kauli mbili, jinsi ambavyo neno dogo sana linavyobadili ujumbe wa ushuhuda. Kauli ya awali, tunaanza hiyo namba 1, anasema Henoki alitembea pamoja na Mungu, lakini namna gani alipata haya mahusiano ya kupendeza? Ilikuwa ni kwa kuwa na mawazo ya Mungu yakiendelea kuwa mbele yake. Kadiri alivyotoka nje na kuingia, tafakari zake zilikuwa juu ya wema, ukamilifu na upendo wa tabia ya kimungu. Na kadiri ambavyo kwa jinsi hiyo alikuwa anajishughulisha, alibadilishwa kuelekea katika sura ya utukufu ya Bwana wake, kwani ni kwa njia ya kutazama ndipo tunabadilishwa. Ellen G. White, The Signs of the Times, August 18, 1887. Nakala iliyobadilishwa katika kitabu kilichowekwa pamoja, anasema hivi: Henoki alitembea pamoja na Mungu, lakini ni namna gani alipata haya mahusiano ya kupendeza? Ilikuwa ni kwa kuwa na mawazo ya Mungu yakiendelea kuwa mbele yake. Kadiri alivyotoka nje na kuingia, tafakari zake zilikuwa juu ya wema, ukamilifu na upendo wa tabia ya kimungu. Na kadiri ambavyo kwa jinsi hiyo alikuwa anajishughulisha, alibadilishwa katika sura ya utukufu ya Bwana wake, kwani ni kwa njia ya kutazama ndipo tunabadilishwa. Ellen G. White, Lift Him Up, ukurasa wa 265. Kumbuka kwenda neno katika liliwekwa mahali pa neno kuelekea. Ellen G. White Estate inasema kuwa Henoki alibadilishwa kuelekea sura ya utukufu ya Bwana wake. Usomaji huu wa kifungu hupendekeza kwamba tabia ya Henoki ilibadilishwa na Bwana wakati wa kubadilishwa kwake. Theolojia mpya hufundisha kwamba Bwana atabadilisha tabia ya walio hai wakati wa kuja mara ya pili. Wanabadilika kwanza. Maandiko na Waadventista asilia hufundisha kuwa tabia zetu lazima zibadilishwe sasa kabla ya kufungwa kwa rehema ya mwanadamu. Yaani Yesu anapokuja anakuja kuwachukua watakatifu waliokwisha badilishwa. Sio tunabadilishwa wakati tunapoenda mbinguni. Katika ushuhuda wa awali, Ellen White alieleza kwamba Henoki kadiri alivyotoka nje na kuingia, tafakari zake zilikuwa juu ya wema, ukamilifu na upendo wa tabia ya kimungu. Kwa sababu ya kutembea kwake kila siku pamoja na Mungu, Henoki alibadilishwa kuelekea sura ya utukufu ya Bwana wake. Ellen White hatimaye anaeleza kwani ni kwa njia ya kutazama ndipo tunabadilishwa. Kauli hii iko katika uwiano mkamilifu na Wakorinto wa pili 3:18 anaposema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilisha tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana. Ndiyo tabia ya Henoki ilibadilishwa kuelekea sura ya utukufu ya Bwana wake. Henoki alitembea pamoja na Mungu. Alishinda dhambi katika mwili wa kibinadamu kama Kristo alivyoshinda dhambi katika mwili wa kibinadamu. Kwa sababu hii, Henoki alibadilishwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti. Waebrania 11 mstari wa 5. Kwa sababu hii Mungu atawabadilisha watu wake wa masalio watiifu. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti au waliokufa. Mtume Paulo alisema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Watesalonika wa kwanza 4:15 hadi 15 na 17. Yaani Kristo anakuja kuhamisha au kubadilisha watu waliokwisha badilika kitabia. Neno lililoingizwa ili kulainisha shutuma kwa upapa. Nasikia? Asema akifafanua juu ya mtu wa kuasi aliyesemwa na Mtume Paulo, yani Watesalonika wa pili 2:3, Ellen White alieleza hapa yanakuja mamlaka chini ya utawala wa Shetani yanayoweka siku ya kwanza ili itunzwe. Mungu anamwita mtu wa kuasi kwa sababu amefanya kosa la uasi. Manuscript Releases Volume 5 kurasa wa 45. Kisha katika sentensi inayofuata White Estate iliingiza neno shetani ili kubadilisha msisitizo wa awali kutoka kwa upapa kwenda kwa shetani. Yaani yeye shetani. Baada ya kuweka papa anasema yeye shetani. Neno lililoingizwa na White Estate eti shetani amechukua upande wake kuwa mkono wa kuume wa mdhambi wa kwanza aliyepata kuishi. IBD Manuscript Releases Volume 5 kurasa 45. Chunguza kwamba katika hii sentensi ya kwanza neno shetani liko katika mabano. Mabano ya hivi maana yake imeongezwa. Hii inamaanisha kuwa mtu fulani kwenye White Estate aliingiza neno shetani kwenye sentensi. Kama tungeuchukua usomaji huu wa White Estate, sentensi ingemaanisha kwamba shetani Ni mtu wa kuasi. Na Adamu alikuwa mdhambi wa kwanza aliyepata kuishi. Sentensi ingesomeka hatimaye, yeye yaani Shetani amechukua upande wake kuwa mkono wa kuume wa Adamu, mdhambi wa kwanza aliyepata kuishi. Hata hivyo, muktadha wa sentensi tatu wakati zinaposomwa pamoja bila swali hutambulisha upapa. Hapa yanakuja mamlaka chini ya utawala wa Shetani, na mamlaka haya yangekuwa siku ya kwanza ili itunzwe. Mungu anamuita upapa mtu wa kuasi. Tunajuaje usomaji huu kuwa sahihi? Linganisha kauli iliyopo juu pamoja na neno lililoingizwa na White Estate kutoka Manuscript Releases Volume 5 ukurasa 45, pamoja na kauli ifuatayo kutoka katika An Appeal to Our Ministers and the Conference Committees. Uprotestanti sasa unanyoosha mikono kuvuka guba ili kushikana mikono pamoja na upapa, na shirikisho linafanywa ili kukanyaga sabato ya amri ya nne. Na mtu wa kuasi ambaye kwenye uchochezi wa shetani aliingiza sabato bandia, huyu mtoto wa upapa atainuliwa kuchukua nafasi ya Mungu. Ellen G. White, An Appeal to Our Ministers and the Conference Committees, kurasa wa 38. Kwa hiyo kile ambacho Ellen White alikuwa anasema kwa urahisi ni kwamba yeye, yani mtu wa kuasi, upapa unaoweka siku ya kwanza ili itunzwe, umechukua upande wake kuwa mkono wa kuume wa shetani, mdhambi wa kwanza aliyepata kuishi. Shetani alikuwa mdhambi mbinguni zamani sana kabla Adamu hajafanya dhambi. Alikuwa mdhambi wa kwanza aliyewahi kuishi. Mamlaka hii inayoweka siku ya kwanza ili itunzwe siyo shetani, bali upapa. Mamlaka hii yani ya upapa iko chini ya utawala wa shetani. IBD Manuscript Release Volume 5 kurasa 45. Mamlaka hii yani upapa katika uchochezi wa shetani iliweka sabato bandia. Hakika katika kauli ya mwisho Ellen White anaiita hii sabato bandia mtoto wa upapa. IBD An Appeal to Our Ministers and the Conference Committees ukurasa wa 38. Baada ya kusoma kauli nzima katika muktadha kutoka katika Manuscript Releases Volume 5 kurasa 45, mtu ataona kwa wazi kwamba Ellen White hapa anarejea kwa upapa na sio shetani. Katika kauli mbili zilizotangulia alieleza hapa yanakuja mamlaka, yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetupatia sisi kumbukumbu ya Sabato, anamuita upapa mtu wa kuasi kwa sababu amefanya kosa la uasi. Bado katika tamanio lao ili kulainisha ujumbe wa malaika watatu, White Estate waliingiza neno shetani katika ushuhuda. Mara nyingine tena uongozi wa Waadventista wa Sabato unadharau ushuhuda huo. Ukweli haupaswi kufichwa, hautakiwi kukanushwa au kufunikwa kwa hadaa, bali kuukiri kikamilifu, kuutangaza kwa ujasiri. Selected Messages Volume 2 kurasa 370. Mtu wa kuasi atatambulishwa. Danieli anasema juu ya pembe ndogo, yaani upapa, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Danieli 7:25. Ellen White aliandika, na Paulo aliieleza mamlaka ile ile hivi, mtu wa kuasi ambaye angejiinua mwenyewe juu ya Mungu. The Great Controversy kurasa 446. Mtu wa kuasi ameweka sabato ya uongo, Ellen White alieleza, na ule unaodai kuwa ulimwengu wa Kikristo umeasilisha huyu mtoto wa upapa, ukikataa amri, ukikataa kumtii Mungu. Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 4 kurasa 1172. Lakini mtu wa kuasi akijiinua mwenyewe juu ya Mungu, akiketi katika hekalu la Mungu na kujionyesha mwenyewe kuwa Mungu, aliazimu kubadili majira na sheria.
Kubadili majira na sheria. Mamlaka hii ikifikiri kuthibitisha kwamba haikuwa tu sawa na Mungu, lakini juu zaidi kuliko Mungu, ilibadilisha siku ya mapumziko ikiweka siku ya kwanza ya juma mahali ambapo siku ya saba ingepaswa kuwa. Na ulimwengu wa Kiprotestanti umemchukua huyu mtoto wa upapa kwa kumheshimu kama mtakatifu. Katika neno la Mungu, huu unaitwa uasherati wake. IBD Ellen G. White, Seventh Day Adventist Bible Commentary, Volume 7, kurasa 979. Neno moja liliondolewa kutoka kwenye kauli ya Ellen White katika SDA Bible Commentary. Akifafanua juu ya Mathayo 27 mstari wa 50, sehemu namba 6 yenye kichwa Shetani alishindwa na asili ya ubinadamu wa Kristo. Seventh Day Adventist Bible Commentary inaondoa neno kutoka katika kauli ya Ellen White linalobadilisha ujumbe uliotolewa. Kauli ya awali iliyonukuliwa inatoka katika makala yenye kichwa Baada ya Mateso, The Youth is Instructor, Aprili 25, 1901. Katika sentensi ya pili iliyonukuliwa kuna neno moja linalokosekana kutoka katika kauli ya awali ya Youth is Instructor iliyotolewa na Ellen White. Hili neno moja lililofutwa kutoka katika kauli ya awali linabadilisha ufahamu wa kama Kristo alikuja katika asili ya ubinadamu wa Adamu kabla ya kuanguka au baada ya kuanguka kwa mwanadamu. Kukiwa na hili neno moja lililoondolewa, kauli ya Ellen White imebadilishwa ili kuunga mkono msimamo uliopo wa uongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba Kristo alikuja duniani katika asili ya Adamu kabla ya kuanguka katika bustani ya Edeni. Usomaji wa sasa uliobadilishwa unaeleza alimshinda shetani katika asili ile ile ambayo katika Edeni shetani alipata ushindi. Ellen G. White, The Youth is Instructor, Aprili 25, 1901. Mathayo 27:50 sehemu namba 6, shetani alishindwa na asili ya ubinadamu wa Kristo. Seventh Day Adventist Bible Commentary, toleo la pili lililosahihishwa. Ifuatayo ni kauli ya awali kama ilivyoonekana katika Youth is Instructor pamoja na neno lililoondolewa. Alikuwa katika sentensi halikuwa katika sentensi iliyosisitizwa kwa alama ya kupigiwa mstari. Wakati Kristo alipoinamisha kichwa chake na kufa, alibeba nguzo za ufalme wa shetani pamoja naye kwenda kuzimu. Alimshinda shetani katika asili ile ile ambayo katika Edeni shetani alikuwa amepata ushindi. Adui alishindwa na Kristo katika asili yake ya ubinadamu. Nguvu ya uungu wa Mwokozi ilikuwa imefichwa. Alishinda katika asili ya ubinadamu akimtegemea Mungu katika nguvu. Hii ni fursa ya wote. Katika uwiano wa imani yetu ndivyo utakuwa ushindi wetu. IBD Ellen G. White, baada ya kusulubishwa. The Youth is Instructor, Aprili 25, 1901. Neno alikuwa lilifutwa kutoka katika fungu wakati fulani katika katikati au baadaye katika miaka 1950. Ni namna gani tunajua hili? Katika toleo la kwanza la Seventh Day Adventist Belief Bible Commentary, hapana, toleo la kwanza la Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 kurasa 924. Fungu linasomeka kwa usahihi: alimshinda shetani katika asili ile ile ambayo katika Edeni shetani alikuwa amepata ushindi. Katika matoleo ya pili na tatu yaliyosahihishwa ya Seventh Day Adventist Bible Commentary, neno alikuwa limefutwa. Na njia hii ya majezuiti au wao watu wanatheolojia kuwa nafuta leo hiki leo hiki, Baadaye ni kwamba baada ya miaka 150 ambapo kila organization, kila taasisi huwa inabadilika, ni kwamba watu wasahau utume wao. Toleo la Aprili 25, 1901 la The Youth Instructor haliwezi kupatikana katika chapisho jingine la kivuli la vitabu vya The Youth Instructor vinavyochapishwa kwa sasa na Review and Herald Publishing Association. Wala toleo hilo la The Youth Instructor haliwezi kupatikana kwenye disk ya Ellen G. White CD-ROM. Mchungaji William Grotheer aliwasiliana na Ellen G. White Estate akiomba kuona nakala ya awali iliyoandikwa ya The Youth Instructor Aprili 25, 1901. Katika barua ya jibu aliambiwa kwamba ile ya awali iliteketea katika moto wa Review wa mwaka 1905. Kama kauli hii ni sahihi, basi ni wapi wahariri wa toleo la kwanza la Seventh Day Adventist Bible Commentary walipata usomaji alikuwa amepata ushindi? Wahariri wa toleo la kwanza kwa hakika waliona nakala ya awali ya toleo la The Youth Instructor la mwaka la Aprili 25, 1901 iliyodhaniwa kuwa imeteketea katika moto wa Review. Sentensi nne zilizoondolewa kutoka katika kitabu Last Day Event. Sentensi ngapi? Na bado kuna nyingine katika nini? Testimonies to Ministers, napo wameondoa karibu kurasa 3. Anasema zifuatazo ni kauli mbili tofauti za Ellen G. White kutoka katika Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 379 na 381, ambamo sehemu zimewekwa pamoja katika kauli moja na walioweka kitabu pamoja wa Ellen G. White Estate. Hii sehemu ya kauli inaonekana katika kitabu kilichowekwa pamoja Last Day Events ukurasa 178 na 179. Katika kauli hii iliyowekwa pamoja, sentensi nne zimeondolewa kutoka kwenye chanzo cha awali. Kwa dhahiri, walioweka kitabu pamoja wa White Estate walihofia hizi sentensi nne zilizoondolewa zingetumiwa dhidi ya uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu ya usaliti wao wa dhamana katika mikutano ya wanaoguswa rohoni ya mwaka 1955 na 56. Sentensi tatu za kwanza za kauli ya awali namba 1 na sentensi ya kwanza ya kauli ya awali namba 2 ziliondolewa na kile kilichoachwa cha kauli mbili kiliwekwa pamoja ili kusomeka kama moja. Werevu wa juu hakika. Sentensi nne zilizoondolewa katika kauli za awali zimepigiwa mstari kusudi msomaji asiweze kutofautisha kwa ukamilifu. Kauli namba 1, Manuscript Releases. Katika neno lake Bwana alitangaza kile ambacho angefanya kwa Israeli kama wangetii sauti yake. Lakini viongozi wa watu walisalimu amri kwa majaribu ya Shetani, na Mungu asingeweza kuwapatia mibaraka aliyopanga wawe nayo, kwa sababu hawakutii sauti yake, bali walisikia sauti na mwongozo wa Lusifa. Uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu waliojengwa na neema yake na nguvu. Watu ambao kwa kiasi kikubwa Mungu amewaheshimu katika mandhari ya kufunga historia ya dunia hii, watafuatisha mfano wa Israeli ya zamani. Ellen G. White Manuscript Releases Volume 13 kurasa 379. Kauli namba 2, Manuscript Releases. Isipokuwa tu kama tukifuata kwa bidii sana neno la Mungu, fikra za mwanadamu zitafanyia kazi nadharia kulingana na mazoea yao wenyewe yenye upungufu, na watawakilisha visivyo na kutumia visivyo. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Kujitenga kutoka kwenye kanuni ambazo Kristo ameziweka katika mafundisho, utendakazi wa miradi ya mwanadamu, kutumia maandiko ili kuhalalisha njia mbaya ya hatua, Thibitisha watu katika kutofahamu na ukweli kwamba wanahitaji kuwalinda kutoka kwenye mazoea mabaya kutavuja kutoka rohoni kama maji yanavyovuja kutoka chomboni. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 13, kurasa 381. Kwanza tafakari kauli namba 1 kwenye ukurasa 379. Kumbuka katika nukuu inayofuata ambayo walioweka kitabu pamoja au compilers wa White Estate waliondoa sentensi tatu za kwanza za kauli namba 1. Sentensi zilizopigiwa mstari katika nukuu hapo juu. Kisha walioweka kitabu pamoja waliondoa sentensi ya mwisho kutoka katika kauli namba 2 kwenye ukurasa 381 na kuweka hii sentensi ya mwisho kama sentensi ya mwisho katika kuweka kwao kitabu pamoja katika Last Day Events. Udondoshaji wa maneno au ellipses uliwekwa baada ya sentensi ya kwanza katika kuweka kitabu pamoja. Hivyo walioweka kitabu pamoja wa White Estate waliweza kuondoa sentensi tatu za kwanza za kauli namba 1. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 379 na sentensi ya kwanza ya kauli namba 2 ukurasa 381 ili kudhihirisha kauli ya walioweka kitabu pamoja katika kitabu Last Day Events inasomeka kama ifuatavyo: Watu ambao Mungu kwa kiasi kikubwa amewaheshimu katika mandhari ya kufungwa kwa historia ya dunia watafuatisha Israeli ya zamani kutoka katika kanuni kuu ambazo Kristo ameziweka katika mafundisho yake, kufanyia kazi miradi ya mwanadamu, kutumia maandiko ili kuthibitisha njia ya makosa ya hatua chini ya utendakazi wa Lusifa. Vitawathibitisha watu katika kutofahamu na ukweli kwamba wanahitaji kuwalinda kutoka katika mazoea mabaya kutavuja kutoka rohoni kama maji yanavyovuja kwenye chombo. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 379 na 381 ya mwaka 1904. Ellen G. White, The Shaking Last Day Events, ukurasa wa 178 na 179, kama ilivyobadilishwa na walioweka kitabu pamoja wa White Estate. Mara nyingi walei wanashtakiwa kwa kuchukua shuhuda nje ya muktadha. Sasa hebu tuchukue sehemu ya walioweka kitabu pamoja na kuweka sentensi nne zilizoondolewa pamoja na kuona kile ambacho ushuhuda wa Ellen White ulikuwa unafuata kutoa kwa uongozi wa kanisa. Namba 1, katika neno lake Bwana alitamka kile ambacho angekifanya kwa ajili ya Israeli kama wangetii sauti yake. Namba 2, lakini viongozi walisalimu amri kwa majaribu ya shetani na Mungu asingewapatia mibaraka aliyopanga wawe nayo kwa sababu hawakutii sauti yake, bali walisikia sauti na mwongozo wa Lusifa. Namba 3, uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu waliojengwa na neema yake na nguvu. Namba 4, isipokuwa tu kama tukifuata kwa bidii neno la Mungu, fikra za mwanadamu zitafanyia kazi nadharia kulingana na mazoea yao wenyewe yenye upungufu, na watawakilisha visivyo na kutumia visivyo. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 13, ukurasa 379 na 381. Zingatia kwa makini kauli za Ellen White ambazo ziliondolewa na White Estate. Uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya watu wa Mungu. Uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Inashitua tena, isipokuwa tu kama tukifuata kwa bidii neno la Mungu, fikra za mwanadamu zitafanyia kazi nadharia kulingana na mazoea yao wenyewe yenye upungufu, na watawakilisha visivyo na kutumia visivyo. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Mazoea mazuri yangekuwa daima kuchunguza vyanzo vya awali badala ya kuweka imani ya mtu katika mambo yaliyowekwa pamoja na watu. Kielezo kingine nilichopata ni Counsels on Health, toleo la mwaka 1923 na mwaka 1951. Angalia mabadiliko. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Counsels on Health, ukurasa wa 561. Chanzo cha awali Special Testimonies to Ministers and Workers, namba 7, ukurasa wa 36 hadi 41. Toleo la mwaka 1923. Ningependa kwamba kaka zangu wote na dada wakumbuke kuwa ni kitu cha hatari kuihuzunisha Roho Takatifu, na inahuzunishwa wakati wakala wa kibinadamu anapotafuta kufanya kazi mwenyewe na kukataa kuingia katika huduma ya Bwana kwa sababu msalaba ni mzito sana au kujikana nafsi kukubwa mno. Counsels on Health, ukurasa 561. Special Testimonies to Ministers and Workers, namba 7, ukurasa wa 36 hadi 41. Toleo la mwaka 1951 inasema, ningependa kwamba kaka zangu wote na dada wangekumbuka kuwa ni kitu cha hatari kumhuzunisha Roho Mtakatifu, na yeye anahuzunishwa wakati wakala wa kibinadamu anapotafuta kufanya kazi mwenyewe na kukataa kuingia katika huduma ya Bwana kwa sababu msalaba ni mzito sana au kujikana nafsi kukubwa mno. Counsels on Health, ukurasa 561. Anabadilisha herufi moja, tayari ameshakupoteza. Toleo la mwaka 1923, Roho Takatifu inatafuta kukaa katika kila roho. Ikiwa itakaribishwa kama mgeni anayeheshimiwa, wale wanaoipokea watafanywa kuwa watahiniwa wa Kristo. Counsels on Health, ukurasa 561. Toleo la mwaka 1951. Roho Mtakatifu anatafuta kukaa katika kila roho ikiwa atakaribishwa kama mgeni anayeheshimiwa. Wale wanaompokea yeye watafanywa kuwa watahiniwa wa Kristo. Counsels on Health, ukurasa 561. Toleo la mwaka 1923. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kimungu. Kama tukiyafuata masomo yake asiye na, yani hapa hajaonyesha jinsia, tutakuwa wenye hekima kufikia wokovu. Hapa juu waliposema yeye ni hii, lakini hapa ametumia neno iti. Toleo la mwaka 1951. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kimungu. Kama tukiyafuata masomo yake, jinsia ya kiume ameweka masomo yake, yani him, tutakuwa wenye hekima kufikia wokovu. Counsels on Health, kurasa 561. Kumbuka katika dibaji ya toleo la mwaka 1951 ukurasa wa 4, walioweka kitabu pamoja, yani compilers, wanadai kwamba maneno halisi ya kitabu hayajabadilishwa. Mitego ya shetani imewekwa kwa ajili yetu kama tu ilivyowekwa kwa ajili ya wana wa Israeli kabla tu ya kuingia kwao katika nchi ya Kanaani. Tunarudia historia ya watu wale. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 160. Hapa ndipo mwisho wa somo letu. Tuingie kwenye hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu.
Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu tofauti tofauti. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato ni shilingi 16,000. Kitabu kinaelezea juu ya omega, nini maana ya omega? Ile kauli ya nini ya Selected Messages Volume 1 kurasa 204 na 205 imefafanuliwa zaidi. Kitabu kinauzwa shilingi 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kitabu hiki kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, halafu na uungu wa kwetu unajengwaje. Sio Mungu wa tatu au utatu mtakatifu, hapana. Ni uungu unafanyizwa na nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu hutamkuta mbinguni, anaweza kwamba ndiyo gharama ya wokovu wetu ambayo Kristo alilipa. Hiki ni shilingi 8,000. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu. Hiki kitabu ni shilingi 6,000. Kinaelezea yani ni juu ya kitu kinaitwa ecclesiology, yani kanisa linajengwa wapi, kwa mtu au kwenye mwamba Kristo. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Hiki ni 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Hiki kinasema kwamba nuru na giza kamwe haviwezi kwenda pamoja. Ni shilingi 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Hiki kitabu kinaelezea juu ya shirika la kanisa linatakiwa kutumika au kutumikiwa. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti shilingi 11,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, yani mwaka 1844 mpaka sasa hivi. Hii kitabu kinauzwa shilingi 20,000. Karibu tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 404. Basi naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Masaa haya Baba, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu.
Tunakuomba Baba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tufuatilie kweli za milele, tusije hata siku moja tukapuzia hizi shuhuda, maana hizi shuhuda ndio zimetufanya sisi kuwa hivi tulivyo, na tunapoziacha na kufuatana dunia ndiyo mwanzo wa kupotea. Saidia wana wako Bwana waweze kusimama. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa.
Yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.